Kando na lishe bora na kupumzika ipasavyo, kila mara madaktari wanawashauri kina mama wajawazito kujihusisha na mazoezi ya viungo ambayo ni muhimu kwao na kwa mtoto. Hata hivyo, mazoezi hayo yanastahili kufanywa chini ya mwongozo wa mtaalam ili mama apate mwelekeo ufaao.
Mazoezi yenye huwa ni ya muhimu sana ni ya mama kutembea upright, saa ile amesimama, alafu kusquat, kwa sababu akisquat anafungua hiyo pelvis, yani hiyo njia ya uzazi inazoea kufunguka.
Na kadri siku zinavyosonga, imebainika kwamba mama mjamzito hastahili kufanya mazoezi hayo peke yake, bali anatakiwa kumshirikisha mwenzake atakayekuwa naye wakati wa kujifungua.
Kupata mtoto ni kazi, huwa si kitu ya dakika 2, ni kitu ya muda na ni kazi. Na tunaambia wamama wakati wa masomo kuwa wakati wa kupata mtoto itabidi ufanye exercises na utembee, na ukishakuwa umetembea, umesimama, hiyo nguvu inasaidia mtoto kumove chini. Na sasa mama akiwa peke yake saa zingine anawezwa, anashindwa na anasahau hizo exercises. Sasa akiwa na partner mwenzake, huyu partner anamkumbusha, anamwambia ilitakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, alafu mama mwishowe anaona kupata mtoto inakuwa ni raha.
Jennifer alibahatika kuwa na mumewe wakati wa mazoezi hayo, na kama anavyosimulia, kuwepo kwake kulimsaidia sana kumpa moyo na matumaini aliyohitaji wakati wa uchungu ambao ni mgumu kwa kila mama, haswa anapokuwa peke yake.
Nilipoanza labors tulikuwa na bwanangu, na kwa masaa 8 tulikuwa na yeye, ndiye alikuwa anani take through sababu tulikuwa tumesoma haya masomo naye.
Tuache kujipea shughuli siku ya mama kujifungua. Akiwa kwa uchungu yeye hatakumbuka, so lazima umshike umwambie tunatembea hivi. Lazima umshike umwambie unafanya squats hivi. Lazima ukumbushe pumua hivi, toa hewa hivi, vuta hewa hivi.
Unaweza kupata nasi mmoja ana wamama watano, hawezi akashinda na mama mmoja. So tunastahili kila mama akuwe na partner. Mama akiwa na huyu partner, huyu partner anakaa na mama, akianza uchungu anashinda na yeye mpaka wakati wa kupata mtoto. Sasa anampa ile continuous support.
Aidha, imebainika kwamba kuna tofauti kubwa baina ya mama aliyepitia mazoezi hayo na yule ambaye hajafanya mazoezi yoyote.
Kuna tofauti sana kwa sababu hawa mama wenye hupika nduru ni kwa sababu wajua wafanye vipi. Sasa kazi ikiwa nzito anaona basi apike nduru tu. Lakini ukishaeleza mama kuwa ikifika hapo mahali ya kupika nduru basi upumue. Upumue na utembee, upumue na utembee. Basi mama anaelewa, hata huwezi ukasikia mama anapika nduru.
Licha ya kwamba kiwango cha wanaume wanaojumuika na wake zao katika mazoezi hayo kimeongezeka, bado idadi ya wale wanaoandamana na wake zao wakati wa kujifungua ni ndogo mno.
Huu si mwendo rahisi kwa mtu akiwa peke yake, na nishajua sababu bibi yangu amejifungua, tulikuwa na yeye pale. Kwa hivyo niliona kile hata mamangu alipitia, kwa hivyo najua ni mwendo si rahisi kwa mtu akiwa peke yake. Kwa hivyo naweza washauri wenye wanaogopa wasiogope, wawe pale wasaidiane.
Na kwa kuwa raha ya kila mzazi ni kujifungua mtoto mwenye afya nzuri bila matatizo yoyote, kumbuka unaposhiriki katika mazoezi hayo unaimarisha afya yako, kupunguza maumivu yanayoambatana na ujauzito na kujitayarisha kikamilifu kwa shughuli ya kujifungua.
Hizi exercise ile tunafunza hata kwa yule partner, baadaye hata sitamsaidia yeye akipata hiyo wakati, na hata sasa yule mama mwenye amesoma hii exercises bado pia anaweza kusaidia mama mwingine.
Na muhimu zaidi ni pale mwanamume atakaposhirikiana na mkewe katika harakati hizo.
Si vizuri kupata ripoti ati ni mimi nilikuwa na leba ya masaa 18, mimi nilikuwa na uchungu hapa na pale. Ni vizuri kuwa pale ushuhudie. Sababu si wewe mwenye uchungu, uchungu uko na bibi yako. Si kazi ngumu kwa wanaume, naweza sema hivyo, lakini ni kazi ya furaha. Utafurahia hata wewe mwenyewe, baadaye utasikia ulifanya kitu ya maana kwa familia yako.
Congratulations, and I put the baby.
Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.